Wao, la sivyo wagome, wakilalamikia haki zao kukiukwa kwa muda. Muungano huo ukishirikiana na muungano wa maafisa wa matabibu wamesema licha ya kuwasilisha malalamishi yao kwa muda kwa serikali ya kaunti ya Kajiado yamepuuzwa. Wanahoji idadi ya wauguzi na maafisa wengine wa matibabu ni kidogo mno, huku wale waliopo wakilazimishwa kufanya kazi muda mrefu bila kupumzika. Aidha, wanasema wauguzi kaunti ya Kajiado wamekuwa wakipandishwa ngazi kwa njia ya mapendeleo, huku wengine wakibaki bila kupandishwa ngazi kabisa.
Forever. Solidarity forever, for the union makes us strong.
Kuna wale waliajiriwa hivi karibuni, hawajamaliza hata miaka 3 ama 4 na tayari wamepewa job groups zaidi ya moja ama mbili. Hivyo ni kumaanisha kwamba kuna upendeleo wa aina yenye hatuifahamu yenye inaendelea, kwa sababu hakuna vile muuguzi mwenye amefanya kazi miaka 14 ako na job groups mbili na labda mwingine ameajiriwa miaka 3 iliyopita na tayari ako na job groups mbili ama tatu.
Ukiangalia katika issue ya shortage, iko shortage katika level zote kuanzia dispensary which is level 2 mpaka level 5 ambaye ni county referral. Katika example mzuri ni hapa county referral ambayo madaktari wanaona zaidi ya wagonjwa 500 kwa siku, lakini unakuta madaktari wawili ndio wako kali, especially the clinical officers and the nurses. They are the most suffering because they are the majority in this healthcare system, especially in our county.
Tumekuwa na dialogue for a very long time, na sasa I think inafikanga wakati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa, tumeamua hizi masiku zimebaki, tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 21 na tarehe 20 na